Hello, mambo vipi? Niite Chigo Machla kwa wale ambao kwamba wanajua anafanya kazi gani hii yangu ya kuja. Leo nimekuja na Bongo Wazi na niko katika mandhari mengine tofauti, kwani nakwambiaje, kupokonywa tonge si lawama, ila tu ujue haikuwa riziki yako. Ina maana gani? Kwani kila mwanadamu katika ulimwengu kama huu tunafanya juu chini na kujizatiti sana katika maisha tuweze kupata riziki angalau kidogo tu. Simaanishi riziki ya kula peke yake, ila tu katika chochote mwanadamu anajizatiti sana aweze kumiliki japo angalau kitu kidogo. Lakini unajua nini? Katika maisha unaambiwa cha kwako ambacho kwamba umepangiwa na Mwenyezi Mungu huwa ni chako tu, kwani riziki ya mja haipangiwi na mja mwenzake, ila tu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuipanga. Na endapo utakuwa umeangukia riziki, basi ujue Mwenyezi Mungu ameweza kukunemeshea na umepata kizuri. Kile ambacho kwamba inafaa uelewe ni kwamba riziki yako ikipangwa huwa ni yako tu, wala haiwezi kubanduka. Manake Mwenyezi Mungu anapokuandikia ama anapokuchorea chochote tu, jua ni yeye ndo mpangaji wa kila kitu na wala hakuna kitu ambacho kwamba kitaweza kufutika. Hivi uweze kujua tu kwamba endapo umefanikiwa ama umebarikiwa kumiliki kitu kidogo chochote ambacho kwamba utakuwa ni cha kwako, umshukuru Mwenyezi Mungu na kwamba ujue ni yeye ndiye ameweza kufanya nini kukujalia. Na endapo utakipoteza, basi utafanyaje? Usiwe na shauku wala usiweze kumaka ukamlaumu yule ambaye kwamba itakuwa imemwendea kwa kwake. Endapo hiyo riziki itakuponyoka, basi ujue kwamba si cha kwako, na wala usitoe lawama kwa yule ambaye kwamba itakuwa imemwendea, kwani jiulize, kabla uimiliki ama ukimiliki kitu kama kile, kuna mtu ambaye kwamba alikuwa na je, aliweza kutoa lawama? Ndiposa nikasema riziki ya kwako ni ya kwako tu, wala ikikuponyoka haina lawama, ila tuweze kujua kuna mmiliki mwingine ambaye kwamba imeweza kumfaidisha, kwamba riziki yako ni ya kwako tu, na iendapo itakuponyoka usitoe lawama, kwani kuna mwingine ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kumstiri nayo, kama wewe jinsi ilivyokupata pale nyuma. Maana yake ukumbuke pia kuna mmoja ambaye kwamba iliweza kumdondokea ndiposa ikakuangukia. Hii ni Bongo Wazi na niite Chigo Machla.